Haya mambo yanatokea hapa duniani mengi, hii ya kuachana, kuwa masingle mother, kuwa hauna mwelekeo. Hii ni kando na mipangilio ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hakupangilia vitu kama hivyo. Ijapokuwa Adamu alijaribu kumwekelea Mwenyezi Mungu sababu hiyo dhambi ambayo ilifanyika ya mwisho, lakini hii si mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na kuna kitu nataka ni shauri wanadamu wote wenye wananisikiza, binadamu wote tu. Mimi huwa naona siku ya mwisho hata shetani ataturuka. Siku ya mwisho shetani mwenyewe ataturuka. Maanake mambo mengine tunasingizia shetani si sawa, si yeye. Ni maanake wewe uko na akili ya kufikiria hili ni mbovu, hili ni nzuri. Na chenye hujajua kabisa ni kwamba ufanyie Mungu uzuri. Hata ukifanya uzuri, sio ati Mungu kama kuna faida anafaidika sana kwako. Hakuna. Ile iko ni nini? Chenye unafanya, unafanyia huyo mwenzako. Hiyo sheria zimewekwa, sheria 10 za Musa, Mungu aliziweka ndio uweze kufanyia mwenzako uzuri. Wakati unafanya mwenzako kitu kizuri, Mwenyezi Mungu anafurahia. Mungu yeye ako sawa, ako sawa, si yeye muumba kila kitu, ako sawa. Lakini anatujali sisi, ndio akaweka hizi sheria za kutujali sisi. Kwa hivyo ukifanya, usiseme ati nimeokoka, nimeokokea Mungu. Haujaokokea Mungu, acha nikwambie leo Mkristo, mahali huko hujaokokea Mungu. Hautendi mambo mazuri ndio ati Mungu afaidike. Ni wewe mwenyewe ufaidike, wewe mwenyewe. Si Mwenyezi Mungu afaidike. Hii imekuwa ndio umeona imekuja mpaka hiyo sheria za 10 zimekuja, zimechukua, zimechambuliwa, zimewekwa makatiba, kumetengenezwa jela ili mtu akifanya mapolisi, ili mtu akifanya mwenzake mbaya aweze usione hata polisi, polisi hata si wabaya. Hii polisi pia ni zile sheria 10 tu za Mwenyezi Mungu ndio zinasisitizwa. Mtu hawezi kufanya mwenzake. Unajua ukijua kutapelekwa polisi huwezi kufanya mwenzako vibaya. Kama vile sheria unaambiwa usizini, usiue, usiibe. Hizo sheria tu si ndio ziko kwa mapolisi. Kwa hivyo si wabaya polisi, chenye wanafanya na wanasisitiza zile sheria 10 za Mwenyezi Mungu ziweze kufanyika. Hivyo tu ziweze kufanyika. Na wakizielekeza zile sheria kwa haki, itakuwa hawana ubaya wote, bora wamezielekeza kwa haki bila mambo mengi. Sasa wewe unafanya mazuri ili wewe mwenyewe ufaidike, sio ati unafanya mazuri Mungu afaidike. Mungu ako sawa. Wewe ndio unafanya ile uzuri, wewe ndio umejiokokea ndio uweze kuona ufalme wa mbinguni, uweze kuona ufalme ambao unaandaliwa na Yesu Kristo. Sio ati umeokoka ndio Mungu aone ufalme. Mungu tayari ako kwa ufalme. Mungu tayari saa hizi ako kwa ufalme, ufalme unaendelea juu mbinguni. Wewe ndio uko hapo unapata shida. Kwa hivyo unaokoka kwa sababu yako mwenyewe. Unaokoka ndio ukae na wenzako vizuri. Unafanyia mwenzako mazuri, si ati unafanyia Mungu mazuri. Kwa hivyo tuchunge siku za mwisho, shetani asije akaturuka. Na ataturuka kabisa. Ataturuka venye aliruka Farao, manake Farao alijiita Mungu hapa duniani mpaka shetani akamwambia wewe unajiita Mungu na mimi mwenyewe namjua Mungu. Farao akasema mimi ndio Mungu, hata mimi ndio uliniona huko basi kama uko hujui vizuri, mimi ndio uliniona huko ndio Mungu, mimi ndio uliniona huko. Basi shetani akamwambia basi wewe Farao, basi hukumu yako mimi siko pamoja na wewe. Wewe si mwanachama wangu, wacha mimi nikae kivyangu na shetani wangu na wewe ukae kivyako. Kwa hivyo shetani atakuruka siku za mwisho. Maanake kuna akili ya kufikiria hili ni nzuri, hili ni mbaya. Na uliumbwa hivyo na kusudi, hakuna kusudi lake Mwenyezi Mungu kukumba hivyo. Kwa hivyo ndugu yangu, chunga siku za mwisho usije ukasema shetani amenisingizia, shetani alinidanganya. Hata saa hizi kesi zikienda kotini, kuna koti huwa unasikia ati mtu akisema mimi nisameheni, shetani alizingizia. Hakuna kitu kama cha shetani kuzingiziwa. Ni wewe mwenyewe unahukumu wewe mwenyewe na akili zako. Ushapimwa akili iko sawa, huwezi ukasema shetani aliniambia nifanye hivi. Ni wewe mwenyewe sasa usimame kizimbani. Hivyo ndio itakuwa siku za mwisho. Wewe mwenyewe utasimama hapo kizimbani, utasema shetani, maanake uko na akili, kuna vitabu vya kidini, kuna Quran, kuna Biblia. Kwa hivyo utasimama hapo, utasema mambo ya shetani. Atakuruka shetani, atasema ulifanya hivyo kwa wewe ndio ulibaka, mimi uliniona nikibaka. Uliniona mimi nikiiba, ni wewe uliiba. Kwa hivyo turekebisheni na tukae vizuri, tuweze kuishi na wenzetu vizuri, tukijua maisha yako mazuri yako na faida kwangu, maisha yangu mazuri yako na faida kwako.